TASAF kama unavyofahamu, tumekuwa tukitekeleza miradi mingi ya aina mbalimbali, lakini lengo kubwa ni kupunguza au kuondoa kabisa umaskini kwa wananchi ambao wamekuwa na hali duni. Na mojawapo ya miradi ndio kama huu ambao tumesimama, ni mradi ambao tumejenga shule hapa, na hii inasaidia. Miradi hii ya miundombinu sehemu kubwa sana ni kwamba imeenda kugusa kwenye sehemu zenye uhitaji, na kama unavyofahamu wanafunzi wengi wa kutoka maeneo haya walikuwa wanaweza kutembea umbali mrefu sana, ambapo sasa ilikuwa ni changamoto kwa wanafunzi wenyewe, ukizingatia jamii zetu nyingi hizi ni jamii za kimaskini. Kwa hiyo mwanafunzi angelazimika atembee kwa miguu kwenda kilomita 7 na kurudi, au maybe kwa baiskeli. Lakini kwa kuwepo au kwa ujenzi wa miradi kama hii imeweza kusaidia sasa mwanafunzi ule muda wote anaotumia kukaa darasani kusoma, na matokeo ile azma ya serikali ya kuwa na kizazi ambacho kimeelimika tunaweza kuifikia.
Hii shule imeweza kutuwezesha sisi wanafunzi, hususan sisi watoto wa kike. Tulikuwa tunatoka hapa kuelekea hadi Kisunda ambapo tulikuwa tunatembea umbali mrefu. Pengine umbali mrefu ungeweza kutusababishia vishawishi ambavyo vingesababisha tushindwe kutimiza malengo yetu. Lakini kwa sababu ya ukaribu wa hii shule tutatimiza malengo yetu.
Kabla ya kuhamia shule hii nilikuwa nasoma Bugogwa, ambao nilikuwa natembea umbali mrefu sana, kiasi ya kwamba nilikuwa ninafika kwanza nimechoka. Kuna wakati mwalimu nashindwa hata kumsikiliza vizuri kwa sababu ya ule uchovu. Na pia ndani ya wiki unaweza ukajikuta umeenda siku 3, ili kwa sababu ule mwili unakuwa umechoka kwa ile safari. Kwa hiyo unakuwa mtoro, hayo masomo ya hizo siku ambazo hujaenda unakuwa hujahudhuria. Lakini baada ya kuwa imejengwa tu hii shule, tulihamia hapa, tuliomba nafasi tukawa tumehamishiwa hawa ambao tunatoka karibu na hii shule. Kiukweli hata kwenye masomo tumeimprove kwa kiasi fulani.
Hii kata ilikuwa na jiografia mbaya sana kishule. Ukanda huu, Mheshimiwa Mkurugenzi, kulikuwa hamna shule yoyote ya sekondari, lakini mmetusaidia sana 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 sana. Mpeleke salamu zetu kwa rais wetu mpendwa. Tumepata shule, tulikuwa watoto wakiondoka hapa wanaenda kilomita 10 kwenda kusoma, lakini rais wetu mpendwa Samia na wewe mkurugenzi wa TASAF ukaona haifai, umetuwekea shule moja nzuri sana inaongoza katika wilaya.
Tumeridhika kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumeona jitihada ambazo walengwa wanazifanya katika kuboresha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inatupa moyo, inatupa motisha kuendelea kutoa support na kuendelea kusaidiana na TASAF katika kuhakikisha kwamba tunapigana vita na umaskini katika hizo kaya husika. Kwa kiasi kikubwa kuna baadhi ya sehemu ambazo tungependa pia kuona ushiriki wa serikali kwa namna moja au nyingine, hasa tukiangalia kwamba mradi wetu pia unaendelea kufika ukingoni. Mfano kwa vikundi ambavyo vimekwishaanzishwa, namna gani vitaendelea kuendelea kuwepo hata baada ya TASAF kuwa wameenda maeneo mengine kusapoti watu. Kwa hiyo tungependa pia kuona namna gani hawa watu wanaunganishwa na shughuli nyingine. Tumesikia maombi mbalimbali kutoka kwa vikundi, lakini tunategemea pia kwamba ni jukumu au itakuwa pia ni sehemu ya viongozi pia kuweza kuchukua yale maoni na maombi ya wananchi kuweza kuona kwamba namna gani wanaweza wakaunganisha katika shughuli nyingine. Kuna eneo kubwa la mafunzo limetolewa, tunajua kwamba SIDO wanasaidia sana katika hizi. Namna gani tunaweza tukawaunganisha hawa walengwa, hivi vikundi na shughuli nyingine ambazo zinaweza zikawainua zaidi kutoka hii step ambayo TASAF wameshawafikisha kuweza kufika mbele zaidi na kujikwamua kiuchumi.